Watu wengi wakifungua YouTube channel wanaifunguanga in less than 5 minutes, lakini wanaifanya the wrong way. Alafu wakianza kupost videos unapata hakuna views, hakuna following na hakuna video hazisongi. Alafu mtu anaanza kusema YouTube ni ngumu. On episode 2 we'll be discussing how to create a YouTube channel the right way. Na with me niko na vitu tano zenye unafaa kuconsider before ama wakati unafungua a YouTube channel. Number one, start with your goal. Before ufungue YouTube channel, kuwa ukijua ni nini nimefungua YouTube channel kwa nini? Why am I creating a YouTube channel? Am I doing it just for fun ama am I doing it ndio ni monetize ama kwa nini unafanya hivyo? 'Cause watu wengi hapo ndio huwa wanafail. Unapata mtu anafungua YouTube channel in mind ni ya content, I mean ni ya monetization, but in practice si ya monetization. Juu watu wengi, by the way, YouTube si ngumu ku-earn. It's just that people wao huifanya the wrong way. Anyway, number two, choose a good channel name. Hii nayo ni kitu ingine inafanyanga wasee wengi sana wa fail na wa lose hope hata kwa mwezi ya kwanza ama yani within a short period of time. Wakati una choose a name for your YouTube channel, make sure jina yako inapelekana na kitu yenye unafanya. Kama unafanya kitu ya ukulima, jina ipelekane na vitu, I mean na kitu yenye unafanya. Usijiite jina ya ukulima and you are doing content ama unafanya video za tech ama za health ama you get my point. Usiende kujiita jina haipelekani na kitu yenye unado. Maybe unafanya content ya mechanic but jina unajiita haipelekani na vitu unado. Maybe unafanya content ya magari, maybe reviewing cars, but jina unajiita haipelekani na hiyo. Jina yako ya channel acha ipelekane na kitu yenye unado. Kama ni gossip, kama we ni watu wa you are posting the gossip ama vitu zina trend, jina ipelekane na kitu yenye unado. Number three, it's a profile picture. Kitu ya kwanza mtu nikiingia YouTube, the first thing yenye inafaa kunivutia ama yenye itanivutia to click on your channel ni your profile picture. A profile picture huwa ina tell a lot about who you are ama what kind of content I should expect from your channel. Nikiona profile picture yako, maybe it's maize, I should expect unapeananga maybe tips za farming, unafanya content ya ukulima. Nikipata profile yako, maybe it's a car ikiwa kwa garage, I should expect your content ni ya magari, maybe fixing cars, repairing cars. That is what I have in mind. That is what I should get in your channel. Lakini si ati unaweka profile picture, maybe umeweka profile picture ni ball, but content yenye unafanya, let's say it's medicine. You get my point? Ama umeweka profile picture ukiwa daktari, but the content you are doing, let's say maybe ni political content. You see, hazipelekani. Your profile picture needs to align together with the kind of content you are doing, same as na your channel name. Number three on that list, it's the banner. The banner, like the profile picture, the banner unaweza itumia kuvutia watu sana, 'cause hapo unaweza andika what kind of content you do, when you post, Na how you post it. Like after seeing your profile picture at the banner ama reading from the banner, I should be able to learn ni nini, ni content gani sana huwa una post. Like after watching your profile and maybe you are doing repairing cars, I get your profile, it's maybe a car at a garage, and then hapo kwa banner umeandika maybe repairing cars, your car reviewer, I mean top end repairs, yeah. With that sina doubt yoyote that hiyo channel yako una post about cars, repairing cars, engines, hizo vitu. But si expect nimeona all that, then kwa channel yako nipate unafanya content ya health, ama I mean the medicine hizo, ama unafanya content ya mushene. You feel me? You get me? You get me, eh? You get me? Then so that's number 3. A name, your name ipelekane na the type of content you are doing, your profile picture and your banner. Then the next thing, it's the about section. Hapo kwa about, that's the, let me call it after the profile pictures and the banners, that's the most important part, kwa sababu hapo that's where you get a chance to type and explain what kind of content you are doing in your channel. For example, hii yangu, you can see this one, mine here, and then we have this one here. After watching your profile picture and your banner, then nikuje ni click kwa your about. With no doubt I'll have 100% idea of what una post kwa YouTube yako. You get me? I think with that tumeguzia zile vitu basic. Tumesema number 1, a name. Choose a name yenye inapelekana na content yako. Number 2, choose a profile picture yenye inapelekana na content yako. Same with the banner. Under the about section, make sure umeandika kitu yenye the about, what is your channel about, why should I subscribe to your channel, why should I come to your channel, why should I watch your channel? That's all about in the about section. Guys, hiyo imekuwa ni episode 2. Kama hujawatch episode 1, make sure umewatch. Tupatane kwa episode 3, and on episode 3 tutakuwa tukiongelelea how to choose, tutakuwa tukiongelelea nini? Tutajua. Let's first tufike hapo kwanza. See you on the next video. Kama hii video imekubamba, make sure ume subscribe, make sure ume drop comment, swali yenye uko nayo, anything, any question yenye uko nayo, drop hapo kwa comment section. Kama video imekubamba, usisahau kulike. Na kama wewe ni YouTuber mpya ama mgeni, make sure ume drop channel yako hapo kwa comment section, and I'll call my community to kusubscribe. Let's support each other. Na wewe tukikusubscribia, make sure unafanya content that is worth it. We support you. Then wacha tupate kitu mzuri. Let's get quality content for our support. See you in the next video. Nimekuwa ni mimi Charles, na this journey bana, tusikuwe na haraka, right?